Katiba ya Tanzania iko wazi. Hivi kuna mtu atamani urais kama mzee yule? Uadui mkubwa upo kwa Mheshimiwa Rais, atapita, atashinda uchaguzi wa unaokuja, lakini utakuwa una vikwazo vingi.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na nabii mchungaji baba Prophet IPM. Kuna vitu vingi huwa tunaongea naye, tunajifunza mambo mengi, tunapata mambo mengi, lakini leo tupo hapa tunaongelea, lakini cha kwanza ambacho ningetamani tuanze nacho, tuongelee kidogo mambo ya siasa. Wewe ni prophet, wewe ni nabii, manake nyinyi huwa mnakuwa mnaona vitu vingi. Kuna mambo mengi yamekuwa yakitokea Tanzania, lakini kuna mengine yanaweza yakatokea mbele. Moja ya kitu ambacho tupo nacho mwaka 2025 ni pamoja na uchaguzi mkuu ambapo dalili kubwa tuseme nafasi kubwa iliyopo kwa hasa kwa chama cha CCM, mama anaweza akagombea tena, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaweza akagombea tena, lakini kuna watu wamekuwa na mvutano kwamba kuna uwezekano vyama vya upinzani vikapita, mama asipite, kwamba kuna wapinzani sasa hivi labda upinzani unapata nguvu. Wewe ni nabii, wewe ni mchungaji, una kondo wengi ambao wanakusikiliza, tuongelee kidogo hasa kuhusiana na hilo.
Nashukuru kwa nafasi hii nzuri ambayo umenipa ya kuweza kushare mambo kadha wa kadha society. Siasa ni mfumo wa maisha ya mwanadamu. Mtu akikwambia sipendi siasa, maanake ameyakataa maisha. Ila kinachokuja kutokea, hao tunaowaamini wanatudisappoint. Ndio mtu anasema bwana, siasa mchezo mchafu, lakini siasa ni mchezo msafi. Kama mtu anakuja, jamani, naombeni mnipe kura, nataka nende nitawafanyia 1 2 3, na tukamwona anafanya, hatuwezi kusema kwamba ni mchezo mchafu. Tutasema huyu ni mwanasiasa mkweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan anatuongoza sasa katika awamu ya 6 vyema vizuri, nampongeza. Lakini pia nawapongeza vyama vingine vya upinzani kwa kuendelea kufanya harakati zao. Mheshimiwa Mbowe, Mheshimiwa Lissu, Godbless Lema, Heche, Mnyika na wengine wanaofanya kazi zao za siasa. Kwa sababu unapokuwa kiongozi hutakiwi kuwa mnafiki kwamba mimi namuombea tu Mheshimiwa Rais alafu vyama vya upinzani uviombei. Unapokuwa kiongozi lazima unapowaombea viongozi lazima uwaombee wote bila kuangalia dini, rangi wala kabila, lakini pia bila kuangalia nani ameshika madaraka kwa wakati huo. Wale wote ni viongozi, unapaswa kuwaombea. Na kiongozi haombewi pesa au nyumba, kiongozi anaombewa hekima ili aweze kuongoza nchi. Sawa sawa Suleiman alivyoambiwa na Mungu, unataka nini? Suleiman akasema naomba hekima. Kwa nini? Kwa sababu Suleiman alikuwa anakwenda kuongoza nchi, mfalme huyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais atapita, atashinda uchaguzi wa unaokuja, lakini utakuwa una vikwazo vingi.
Atapita.
Atapita. Atapita, japokuwa utakuwa na vikwazo vingi, kutakuwa na changamoto, kutakuwa na kuchafuliwa, kwa sababu kuna kundi kubwa ambalo liko na yeye ambalo liko kinyume na yeye, yani watambadilika mwishoni. Wao ambao wanaonekana sasa hivi ni wachache tu, lakini kuna fukuto ambalo liko chini ya carpet. Mwisho wa siku watajidhihirisha sasa ile makucha yao wazi wazi.
Kama kuna watu wanajificha ficha.
Yes, ndani ya chama, kwa sababu adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Kwa sababu mimi siamini kwamba Mheshimiwa Rais Samia anapingwa kwa asilimia kubwa na upinzani. Siamini hivyo. Kwa sababu kila mmoja ana akili yake, ana maono yake. Mimi IPM ninaamini adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Shehe anampinga shehe. Mchungaji anapingwa na mchungaji. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hata mimi ukiangalia idadi kubwa ya watu wanaonichukia mimi sio Waislamu. Mimi nachukiwa na wenzangu. Wanaonipiga vita ni wenzangu. Aliyesababisha Yesu auzwe ni wanafunzi wa Yesu. Unaelewa vizuri? Yuda yule msaliti. Kwa hiyo ndugu wa ndugu ndo wanaotumaliza.
Na wanatumaliza kwa sababu tunawaamini, wapo karibu na sisi. Kwa hiyo sisi tunakuwa hatuna mashaka nao. Kwa hiyo usaliti wao wanapofanya kwetu unakuwa ni rahisi kupenya kwa sababu ya ile trust ambayo tunayo. Kwa hiyo uadui mkubwa upo kwenye chama tawala ambacho wana mandume la kuili mle ndani ambao wako muda mrefu, wengine wanatamani hiyo position kwa miaka mingi. Unajua moja ya jambo ambalo ni haramu sana lipo katika vichwa vya watu wengi ni kuona Mheshimiwa Rais hastahili kuwa rais. Unaelewa? Kwa sababu watu walikuwa wanajua tu bwana Mheshimiwa Magufuli yeye ndo rais wa Tanzania, unaona bwana. Kwa atakaa alafu wakati wake utafanyaje? Utaisha, alafu atachaguliwa mgombea mwingine. Kwa hiyo hiyo kitu watu tayari walikuwa nayo kwenye moyo, kwenye akili, kwenye mawazo, kwenye mipango, kwenye fikra, kwenye madaftari, kwenye masaini, vitu hivyo kwa bwana mzee hivyo hivyo.
2025 utakuwa wewe.
Sasa Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Anasema anafanya atakalo. Husema kun fayakun, kuwa nayo ikawa. Yeye anachagua. Alladhi lahu mulku samawati wal ardhi. Nimeanza sasa mambo yangu. Umeona bwana? Kwa hiyo yeye ndo anapanga kwamba bwana Tanzania itaongozwa na rais wa kike. Si ndio? Mimi Mwenyezi Mungu nimepanga. Unajua hivi vitu hapangi mwanadamu. Unajua kuna watu katika hili taifa ambao walitamani sana kuwa marais
Ndio.
kwa gharama yoyote. Unafahamu hivyo?
Ndio.
Akiwepo hayati Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa.
Yes.
Hivi kuna mtu atamani urais kama mzee yule? Mzee alitamani urais kwa gharama yoyote, kwa nguvu yoyote, kwa nia yoyote.
Kitambo hapo tangu
Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anapendwa. Wakituanze, alikuwa na pesa Mheshimiwa Lowassa, alikuwa na jina kubwa. Maana kunaweza ukawa na pesa jina una. Huyu ana pesa afu ana jina kubwa. Kingine alikuwa anajulikana. Unaweza ukawa na jina hujulikani. Huyu alikuwa anajulikana. Kingine alikuwa anapendwa. Unaweza ukajulikana hupendwi. Kwamba bwana yule mropokaji yule, yani watu wanakujua, yani ni maarufu lakini wakujua umaarufu wako kwa ujinga. Lakini huyu anajulikana afu anafanyaje? Anapendwa. Ana connection. Yuko serikalini. Anaijua system. Sababu unaweza ukataka kuingia kwenye system, system huijui. Huyu anaijua system. Anajua vichochoro vyote. Ana appearance. Rais pia lazima uwe na muonekano bwana, si ndio bwana?
Yes.
So bwana JK makoti yake yale akisimama hivi mashati yake, si ndio?
Kama kijana.
Wasema ya inavutia, huyu ni rais, si ndio? Alikuwa navyo vyote. Ana elimu, kasoma. Ana uzoefu bungeni. Ana uzoefu wa kimataifa. Kakosa kuwa rais mpaka amefariki. Kwa hiyo na sio huyo tu, wako wengi ambao walitamani hiyo position. Yaani ile kutoka rohoni mwao kwamba wanatamani siku moja wakae kwenye kiti cha Ikulu kwamba mimi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, IPM. Umeona bwana? Unatumia nguvu zote. Sasa katiba ya Tanzania iko wazi. Inazungumza endapo rais aliyeko madarakani itatokea emergency, wakati wake umefika kuishi duniani, Mwenyezi Mungu anamchukua, nini kifanyike? Wakati Mheshimiwa Magufuli, hayati Magufuli anagombea, amechukua kinyang'anyiro cha kupambana kwamba aweze kuingia madarakani, alikuwa pamoja na nani? Na makamu wake ambaye ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa amezunguka nchi yote, na Samia akizunguka nchi yote. Kwa ni marais wawili walikuwa wanazunguka wapi? Nchini. Mmoja makamu. Unajua shida inakuja Afrika, kuna tatizo hapa. Na hii elimu sijajua kama kuna elimu ya uraia ya kutosha katika taifa letu. Hii ndio tatizo kubwa sana. Ndio maana kikifanyika kitu linaibuka kuwa gumzo au kama haistahili au haitakiwi. Siku moja ya DTO wa Kinondoni, Afande, alikuwa anazungumza kuhusu swala la mtoto akiwa na miaka 8 hatakiwi kupanda bodaboda. Watu walishangaa sana kwenye Kwenye mtandao, haiwezekani. Sasa kama mtoto anataka kwenda shule tumpakize dini. Unaelewa vizuri? Akaelezea vizuri sana kwa undani bwana, hivi na hivi ndio maana hakuna element ya mtoto hivi na hivi. Lakini mimi nikamsikiliza nikaona bwana, kuna vitu vingi sisi hatujui. Elimu ya kutosha kwa raia bado haijafika kwa watu. Ndio maana mtu kwa hiyo makamu wa rais si mtu mdogo. Kwa lugha nyepesi, makamu wa rais ni rais. Anakaimu kwa nani? Kwa rais.
Kuna maamuzi ya kinchi anaweza akayaamua hata yeye kwa niaba ya rais.
Yaani anaweza kuamua maamuzi ya kinchi kama makamu wa rais, yani kama rais. Yaani kama rais anavyoweza kuamua kwamba bana, mimi ni rais naamua hiki, basi makamu wa rais anao uwezo wa kufanyaje? Wa kuamua na maamuzi kama aloamua rais akiwa hayupo au yupo lakini kuna changamoto imetokea ya dharura, kuumwa au kusafiri au kuwa mbali na ofisi, basi makamu wa rais ana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini sasa kwa sababu hii dunia ni vita, si kila anayekuchekea anakupenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais sasa, makamu wa rais kawa rais, kwa sababu kifo si Mwenyezi Mungu ndo anakipanga. Kul nafsi dhalikatul maut, si ndio? Sasa Mwenyezi Mungu amepanga kwamba sasa anatangulia. Tumesikitika, tumemzika Mheshimiwa Rais Magufuli. Rais sasa ambaye alikuwa ni makamu wa rais sasa anakuwa rais, kawa rais. Kuna watu wanaona hastahili kuwa rais, wakati nchi nyingine watu wangefeel proud sana kuwa na rais mwanamke. Unaona vizuri? Si unaona kule Marekani kule yule mama yule. Watu wanavyo, yani unaona watu wanavyoandika mtandaoni kwamba wow wow wow, huko ni kutukana, huko ni kubeza tu. Huyu mama atatuua. Sasa jamani.
Tumeona utofauti sana kipindi hiki. Tunajua marais wote huwa wanakuwa na upinzani, marais wote wanapingwa. Huyu mama amekuwa anatukanwa kabisa, ni ile serious, yani ile matusi kama ya mtaani tu mtu anaibuka kwa sababu labda anajua hawezi kufikia, yupo nchi nyingine, anatukana kabisa matusi, anamtukana mheshimiwa rais. Hata tukisema labda tutoe urais, yeye ni mama, ni mtu mzima sana. Mtu anaibuka anamtukana kabisa vile siri. Kwa nini labda kumekuwa kama kuna chuki sana? Yani mtu akiamua kumchukia anachukia kama anakuwa na ghadhabu naye. Yani kama mtu tulikuwa na kisasi naye.
Unajua mama ni jalala. Mwanamke ni jalala. Na adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Samia tukanwi nje, anatukanwa nyumbani.
Tunaona kama matusi yanatokea nje.
Lakini wanaotoka nyumbani. Sinaelewa vizuri. Adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Kipi kibaya alichokifanya? Sababu kuna vitu vibaya ambavyo unaweza kusema ukamensha usema ya huyu rais kuna moja mbili tatu. Hakuna rais hana madhaifu. Hakuna rais wakati wake hakuna watu ambao watapotea au wataanguka. Naelewa vizuri? Kila rais lazima atakuwa na madhaifu yake. Kwa hiyo ukianza kusema kwamba anatukanwa ni mwanamke yule jalala. Hata katika nyumba ikitokea tatizo, mtoto kaferi shule, anatukanwa mama. Kafata akili za mama yake. Ukimwangalia baba, wewe ni PhD. Yeye mwenyewe baba alikuwa wa mwisho. Lakini matusi yanaenda kwa nani? Yanaenda kwa mwanamke. Mwanamke kaanza kulaumiwa muda mrefu. Hata kwenye bustani ya Eden alianza kulaumiwa mwanamke. Kwa hiyo ni lazima tu mwanamke yeyote duniani akubali lawama. Lawama mwanamke, kupewa lawama mwanamke ni kitu cha kawaida katika maisha. Lazima uaccept. Ikiungua nyumba ndani, unafikiri atalaumiwa nani? Hata laumiwa mwanaume. Kwamba bwana mme wangu hizi socket wewe mwenyewe ndio ulizileta zilikuwa mbovu. Hapana, mwanamke mzembe wewe, umeacha watoto hivi na hivi, hivi kitu kama hivyo. Adam na Hawa walipomkosea Mungu kwenye bustani ya Eden, Mungu alikuja. Angalia lawama zilivyokwenda kwa mwanamke. Kwa nini Mungu hakwenda kwa mwanamke akaenda kwa mwanaume? Lakini bado lawama zikamshukia Hawa. Na mpaka leo mwanamke analaumiwa. Kwa hiyo hiyo issue ya kulaumiwa mwanamke ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo akubali tu matusi. Ukiwa rais kubali yote. Wako tutakaomheshimu na wako watakaomtukana. Mbona kuna watumishi wa Mungu wengine wanamtukana Mheshimiwa Rais? Wanambeza, eh? Waone kwenye YouTube huko. Wako maisha ni wewe unavyotaka, unachagua tu. Unamwangalia mtu ukitaka, na wengine wanamchukia kwa sababu ya yeye ni Muislamu tu.
Na ukiyasema haya IPM unaonekana wewe umetumwa hivi na hivi. Mimi naongeaga ukweli, ndo shida, ndo udhaifu nilionao mimi IPM. Ni kuongea ukweli. Uislamu una chuki tu duniani. Hauwezi ukafanya kitu tu wanaangalia ni Muislamu au sio Muislamu. Basi waanza kumtukana tu. Mimi kuna mchungaji mwenzangu, siongei haya wanasema limatakuluna mala tafaluna. Sizungumzi kitu ambacho sikijui. One of my pastor mimi aliniambia kabisa, bwana brother, hebu angalia anaingia huyu madarakani. Nikaambia kuna shida gani? Anambia ni sasa unajua ni Muislamu. Nikaambia Nyerere alikuwa Muislamu? Hapana, alikuwa Mkristo. Akafuatia nani? Akafuatia Mwinyi. Akafuatia nani? Mkapa. Akafuatia nani? Mzee wa tabasamu Kikwete. Akafuatia nani? Magufuli. Sasa hivi yuko nani? Yuko Samia. Si namba 6 hii? Sasa nani amezidi hapo? Mbona ngoma bado iko sawa tu? Toka wewe unaingia wewe. Toka kanisa ingia msikiti, toka msikiti ingia kanisa. Mbona tunaenda vizuri tu? Wewe bwana wewe na hawa watu wako hao si hatukuelewi. Nikamwambia bora msinielewe, usinifundishe chuki. Huyu ni rais, ni mwanamke lakini ni rais wangu, anapaswa kufanyaje? Kuheshimiwa. Na ukisema hivyo unaonekana unajipendekeza. Sasa sijui unataka nini? Au sijui unajipendekeza ili labda nipewe niwe nichagulie PM niwe mkuu wa wilaya, sijui unajipendekeza nini? Sasa mimi ni mtumishi, nitabakia kwa mtumishi.
Yes, moja ya maneno ambayo yanaongelewa sana kwa viongozi wa kidini ambao mnakuwa labda mnamsemea mazuri ya rais, mnayasema mazuri tu ya rais, hamkosoi, inaonekana kama kuna kujipendekeza, ni kama kuna nafasi fulani mnazitafuta. Hapo ukweli labda ukoje? Kwa sababu tumewahi kuona kwamba kuna mtu ni mchungaji baadaye wanageukia siasa, labda sasa na nyinyi inakuwa ni njia ya kutafuta, au kwa nini mnaamwaga kuongea hivyo?
Mimi siwezi kumtukana rais.
Kosoa.
Siwezi kumkosoa kwa waziwazi kwa kumdhalilisha. Unajua kuna kumkosoa mtu kwa kumdhalilisha. Rais ni taasisi. Hapa tuzungumzi mama, tunazungumzia rais wa nchi. Na kama ni rais wa nchi, ziko njia za kumshauri kama nani? Kama rais wa nchi. Mimi IPM nimeshawahi kumwomba Mheshimiwa Rais atupe jicho kwa jeshi la polisi na makamishna waliokuwa hawajalipwa fedha zao, sawa, wakalipwa wote.
Yes, nakumbuka hiyo.
Unakumbuka? Mheshimiwa Rais amewapandisha vyeo juzi kati hapa makamanda wa polisi. Unaelewa vizuri? Iko mipango mingine mizuri ambayo Mheshimiwa Rais anafanyaje? Anaipanga kwa jeshi la polisi. Nilimshauri, nilizungumza klipu yangu ikamfikia. Unaelewa vizuri? Sasa kwani kuna haja gani kumbe una uwezo kumbe wa kuzungumza vizuri na mambo yakafanyika? Kwani mpaka umtukane huyu mama, hey, hivi na hivi huyu mama hatufai hivi, kwani mpaka ufoke? Kufoka sio elimu. Kufoka ni kupungukiwa na hekima. Kwa hiyo mshauri vizuri. Wewe umuoni Mbowe? Mimi nampenda sana Mbowe. Nakueleza ukweli mbele ya kamera hii. Mbowe ana hekima sana yule mzee. Nafikiri yule atakuwa awe mchungaji yule. Mimi ninavyoona, kwanza ana utumishi wa Mungu. Nakwambia ukweli tena. Mbowe sijai kusikia statement ya matusi. Yaani hata hapani kivipi. Ona lile tukio alilofanya Tanga. Pale mimi nilimnyoshea mikono. Pale mimi nilimnyoshea mkono nasema hakika huyu ni kiongozi. Watu wanataka kufanya maamuzi pale, waziri angevamiwa pale, yani ingetokea la kutokea pale. Wale watu wote huwezi kuwakabili wale, hata ungekuwa na polisi 40 pale, huwezi kuwakabili wale watu. Lakini angalia ile hekima aliyoitumia. Hivyo sijai kuona sijui Mbowe anatukana, washenzi nyie, pumbavu. Hey, sijai kumuona mimi Mbowe anatukana. Je, sio mpinzani? Ni mpinzani. Je, hapambani kuichukua nchi? Anapambana kuichukua nchi. Je, haitaki Ikulu? Anaitaka Ikulu. Lakini kwa nini ana hekima kiasi kile? Kwa unaweza ukamshauri mtu bila matusi. Unaweza ukamshauri Mheshimiwa Rais bila matusi. Unaweza ukamsifia kwa mema aliyoyafanya, lakini pia kama unaona kuna kitu ambacho kimeenda kiko wrong, kwa hekima sasa kama kiongozi wa dini, unaweza ukaongea, ukaandika barua. Kila mkoa Tanzania kuna ofisi ya rais, kila mkoa. Na kila mkoa kuna ikulu ya rais, kila mkoa. Sasa maana yake usema yuko Dar es Salaam, mimi nitamfikiaje kule? Mkoa uliopo peleka barua ofisi ya rais ya mkoa uliopo. Kwa Mheshimiwa Rais kuna 1 2 3. Nielewa vizuri. Malalamiko yangu ni 4 5 6. Utasikilizwa. Kila mkoa kuna afisa usalama wa taifa wa mkoa, kuna afisa usalama wa taifa wa wilaya, kuna afisa usalama wa taifa wa mkoa, ambaye usalama wa taifa kazi yake ya kwanza ni kufanya ni kukusanya taarifa.
Ataisikiliza taarifa yako. Usalama taifa hapuuzi taarifa. Ataisikiliza taarifa yako, atajua oh, kumbe kuna kwenye mkoa huu kuna changamoto moja mbili tatu, ataifikisha sehemu husika. Kuna website ya Ikulu, kuna hadi kurasa za Ikulu, kuna Instagram ya Ikulu, kuna Facebook ya Ikulu. Sasa kabla hujatukana, tafuta mazingira mazuri ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais, hata kusikiliza, hata kupuuza, kulikoni kuwa na jazba na kusema hii huyu mama ni muuaji, huyu mama ni shetani. Ah, ipendezi kaka. Yaani hatuzungumzii tu kwa sababu ni rais. Hata ungekuwa wewe mtu anakuita shetani, unamuita rais shetani kaka, utaachwa kweli? Ukishughulikiwa unaanza kulia tena. Hebu tuwe na kipimo bwana.